Panapojengwa hiyo meli. Nilimwambia Mheshimiwa mbunge, mmesema sana, DC amesema, nani amesema, lakini sasa ifikie mahali chama nacho kiko tayari kwenda kuelezea swala hili. Nikuashie ndugu katibu mkuu, na timu yangu tumekwenda pale kivukoni tukiongozana na watu wa TEMESA pamoja na baadhi ya watumishi wa kutoka Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Wameenda kutuonyesha pale panapojengewa ile meli itakayokuwa ya Mafia Nyamisati. Na mimi nikupe tu habari njema nilizopewa au tulizopewa na mkandarasi. Ifikapo mwezi wa pili mwakani, amesema itakuwa ndio mwezi wa kutukabidhi ile meli wananchi wa Mafia. Kwa hiyo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani hiyo kwa maana kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Mafia, sasa uchumi utakuwa, maendeleo yatakuwa kati ya Mafia sasa hata na Nyamisati, lakini pia wananchi wa Mafia sasa kupeleka bidhaa zao katika hali ya usalama kwa kutumia hiyo meli, kwa sababu tani 100 sio jambo dogo kwenye meli ile. Lakini jambo lingine ambalo tumelifurahia kwenye ile meli, ile meli itakuwa na uwezo wa kupaki kwenye sehemu hata ya mchangani. Ikiwa sehemu inayokwenda labda kuna maji mengi au kuna maji yasiyoweza kukidhi haja ya kile chombo, ina uwezo kutua hata kwenye mchanga. Baadaye inatoka, inarudi, inafanya shughuli zake zingine. Kwa ina maana hata usalama wa jambo hilo pia imezingatiwa kwenye ujenzi wa ile meli. Kwa hiyo katibu mkuu, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu ya uchaguzi, tumshukuru sana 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 Mheshimiwa John Pombe Magufuli.